Guys, jambo, how are you? Good morning, good evening, whichever. Asanteni sana. Make sure you subscribe to this video, please, and also like. 7 years of Utawala. It began as a joke, as rumors, but now they took the views of wananchi. Maybe we don't know. But I want you to watch this video here first to hear the opinions of Kenyans. Wow, moto. Watch this one.
Electing politicians who want to kill this country because they want to grab power minus providing the leadership that is required to the people of Kenya. So I want to start by saying that I reject in totality anything concerning extension of term limits of our honorable leaders in this country.
Senator Cherargei, oh, he's out. Oh, sorry, I looked this side. No weapon that the legislatures of this country want to overburden the people of Kenya shall prosper under the watch of Gen Z.
Basically 2 years imefanya watu wamekuwa na kiburi and we have started discussing the matters of divisive in our country. What about 7 years? I totally disagree with 7 years. Let it remain 5 years at it is. So delete that part completely. Msiwache kitu yote.
Tuna haja gani na watu 350 kazi yao ni kuongoza? Sisi wacha muda, hata nataka tuwapunguze nyinyi. Wacheni ati mnataka kuongeza muda, tunataka tupunguze hata idadi yenu. Hatuna pesa kuwalipa, Sheikh.
I'm forced to think that these amendments are being done just for political self-interest and not in public interest. And therefore, my recommendation, and I will say it very strongly, expunge, delete. We are not interested as the public, the citizens of this nation, for extension of term limits. It is not in our interest.
Do we elect members who are so heavy to deliver that they can't do it in 4 years, that they need 7 years to do a development? Or you want 5 years to eat and 2 years to come and do development? 4 years is enough for an elected leader who is serious with the work that they are doing to do tangible economic development in any other jurisdiction.
The Constitution of Kenya 2010 provides for a term of 5 years for president, for senators, for members of parliament, for governors, and for MCAs. 5 years is more than enough. It is reasonable as a check and balance measure. Those who serve the citizens well will be re-elected for another term of 5 years, and those who perform below expectation of the electorate will be thrown.
Right, welcome back. Maybe the reason they have that opinion to increase the 7 years terms, I mean from 5 to 7, maybe they have looked at the atmosphere. Wameangalia hunger. Wakaona ya kwamba they might fail to be back because of certain things they are doing. Wameanza kufanya hata kabla miaka 5 haijaweza kufanya namna gani, haijaweza kuisha. So maybe you can make your comment there down. Kama Mkenya tuone itakuwaje. We are still on the matters about the impeachment of Rigathi Gachagua. We will be waiting. Yeah, for now, two cases court imesema no, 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 no. So maybe probability he might fail to get justice according to him. Kithure Kindiki might take the position. Let's wait and see. Another thing, after many, is it years? After many years, after a long time, finally, kipenzi, sasa hivi ni kipenzi cha Wakenya, Uhuru Kenyatta has spoken, but still he spoke while he was at a meeting at Ivory Coast in his birthday. Fire a phone call. This is what he said.
Tu ni kutakia Wakenya amani na umoja. Ningependa unichezee ule wimbo labda Hakuna Mungu Kama wa bibi yangu. Nimpe moja.
Mpe basi moja.
I Got You Babe by UB40.
Umekuwaje bana rais wetu?
Sisi tuko sawa, twashukuru Mungu na twaendelea na shughuli zetu ndogo ndogo pole pole tu.
Okay.
Na twasema asante.
Leo ni siku kubwa sana bana kwenye maisha yako Mheshimiwa Rais. Natamani kujua kwanza kabisa unajihisi kivipi leo rais wetu?
Kushukuru Mungu kwa hiyo miaka, kumshukuru kwa kuzingatia maisha yetu, kumshukuru kwa yote ametutendea.
Okay.
Na kuendelea kumuomba atuweke salama, aweke taifa letu salama, atupe amani na umoja.
Amen.
Hamna lingine, ni hilo tu.
Watu pia wako na hamu ama uchu wa kutamani kujua labda rais, siku kama hii waga unaicelebrate kivipi wewe binafsi?
Binafsi kikawaida na kuanga na family na watoto na wajukuu na marafiki, lakini kwa safari hii au mara hii nimesafiri kidogo, kwa hivyo bado tuko kwa ile mikutano imenileta hapa.
Okay.
Lakini pia hapa tutakuwa na wenzangu na najua labda tutaenda lunch pahali ama kitu kama hicho, mkutano wetu ukiisha.
Wakenya wamekumisi sana bana Mheshimiwa Rais. Natamani kujua ama ni kitu gani ambacho ungetamani sana kuambia Wakenya ambao wanakusikiza sasa hivi kupitia Radio Milele.
Sasa siku hizi mimi siongei jameni, mi langu tu ni kutakia Wakenya amani na umoja.
Okay.
Jameni, tujue sisi wote ni binadamu, sisi zote tuna mahitaji.
Okay.
Tuache mambo ya kuzozana, kuingiliana na tushikane na tupendane kama Wakenya. Yale tu nilikuwa nasema nikiwa rais, sina mengine mimi.
Okay.
Umoja wa taifa letu, amani ya taifa letu.
Okay.
Na Wakenya waweze kusonga mbele pamoja.
Amen. Nakuombea Mwenyezi Mungu azidi kukupa maisha marefu.
Amina.
Uzidi kuenjoy bana maisha ambayo amekupa hapa duniani na pia uweze pia kuzidi kutestify.
Amina.
Hiyo iko kwenye Zaburi ya 118 mstari wa 17. Psalm 118 verse 17, Mheshimiwa Rais.
Asante sana na kushukuru sana kwa ombi hilo. Na kushukuru sana.
Chakula gani ambacho unakipenda sana Mheshimiwa Rais labda?
Usinichekeshe, langu lilikuwa nyama choma, lakini na uzee sasa siku hizi inaniletea shida.
Okay. So kidogo nyama choma umeweka pembeni kidogo sasa hivi.
Lakini siku hizi bana uzee unatulemea.
That is it for today, guys. Please make sure you like this video, you subscribe also, and we would like also to see your opinion or your thoughts down there on the comment section about the matters we have talked. I mean, we have angaliad on this video. Sawa sawa. Thank you so much. God bless you. Have a good day. Subscribe. Goodbye.